Siku nyingine, wakati mwingine, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa pamoja tukiangalia vitu vizuri vitakavyojiri katika kipindi chetu hiki cha leo. Sitakuwa peke yangu, niko na mbunifu mzuri sana hapa Veronica Kihampa, lakini yeye ni mkali wa hizi kazi, anafanya kazi nzuri sana hapa string art. Hapa anatumia misumari, anatumia na nyuzi, unaona eh? Ni kazi nzuri nzuri nzuri, lakini anafanyaje? Ilikuwaje? Anafanya kama hobi, anafanya kama biashara, anafanya kama urembo wa nyumbani kwao. Yote hayo tutapata kusikia kutoka kwake. Niko naye hapa Veronica kwa sababu yeye ndio mbunifu wa hizi kazi. Mtazamaji, nimeshamwambia kwamba Veronica ndio mitindo yake hii sasa aliyoingia nayo, lakini pia mtazamaji anatamani kujua Veronica ni nani. Veronica, ulianza moja kwa moja kwenye hizi kazi ama kuna art nyingine ulianza nayo?
Mimi ni mhasibu in professional nilichosomea na nimefanya uhasibu miaka 4 sasa.
Miaka 4.
Yeah. Mwaka huu nikaamua kuacha, niseme niipe hii kazi kipaumbele, niipe hii kazi rasmi.
Ukaacha rasmi kazi za uhasibu.
Niipe hii kazi kipaumbele kwa sababu naipenda na naenjoy kuifanya na soko ni zuri, soko ni zuri. Watu wanaipenda na nimepata feedback nzuri kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Nilianzaje? Well, nilivyokuwa Tabata kwenye kazi, nikakutana na YouTube. Nilikuwa napitia YouTube, nikakutana na mtu anafanya, nikapenda. Nikasema, hii nzuri, subiri nijaribu. Kwa hiyo nilianza na kutumia boxi za keki. Kwa hiyo boxi za keki.
Boksi. Okay.
Kabla ya kuanza kutumia kwenye mbao. Kwa hiyo nikatumia boxi za keki na misumari na uzi, nikawa najifunza, nimejifunza, nimejifunza, nikawa natundika chumbani kwangu. Kuna siku nikampelekea rafiki yangu. Akasema hii kazi nzuri sana, kwa nini tusiuze? Nikasema, nani atataka kitu kama hiki? Akasema hamna, jaribu, page yako ya Instagram ina watu wengi, kwa nini usipost huko? Kwa hiyo nikaanza hapo. Nikapost, watu wakapenda, kwa kuanzia hapo ili take off. Yeah.
Wow. Lakini Veronica, wewe pia ni mchoraji?
Yes.
Sababu nimeona kuna nyingine unachora.
Lazima kuchora. Picha zote lazima mwanzoni kabisa uchore ili upate figure ndio uweze kuweka hiyo misumari. Nilivyokuwa shule Peninsula tuna darasa la art and craft, which I think shule nyingi zingekuwa nayo ingesaidia sana kukuza vipaji vya wanafunzi.
Okay.
Tulikuwa nayo darasa lilitufundisha kuchora. Kwa hiyo nimejulia kuchora kutokea huko. Kipindi niko primary school.
Tunaingia sasa, tunataka sisi na mimi Neema nijifunze kutengeneza na mtazamaji ajifunze kutengeneza. Hebu nielekeze, natakiwa niwe na nini na nini na nini?
Vitu vitatu vya muhimu, mbao, misumari na uzi.
Mbao, misumari na uzi.
Misumari na uzi. Hivyo ndo basic. Utahitaji nyundo, utahitaji ruler, utahitaji penseli, utahitaji vifutio, hivyo vingine ni nyongeza.
Katika michoro nimeona pia unafanya michoro ya aina nyingi, yani unatengeneza art yako kwa aina nyingi za michoro tofauti tofauti. Mchoro gani huwa ni mgumu sana unapokutana nao?
Ramani, sio ramani ya Afrika tu, ramani ya dunia. Ramani ya dunia kwa sababu ya proportions. Nikichora ramani ya dunia kwa A4 ni tofauti na nikija kuchora kwenye mbao kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji umakini mkubwa sana. Naweza nikatumia masaa mengi kuichora kwenye ubao mkubwa. Hiyo ndio ambayo inanipaga changamoto nikikutana nayo.
Jinsi unavyopanga misumari yako, baki naona misumari imehusika huko.
Ukishachora, ni kwa nini lazima uchore? Ukishachora hiyo ndio inakusaidia sasa misumari inaweka wapi. Huwezi tu kuingia kwenye mbao na kuanza kugongea misumari, hujui unafuata step gani. Kwa ukishachora inakupa urahisi kwamba okay, misumari inagonga hapa na hapa na hapa mpaka nimemaliza basi. Kwa misumari, kugonga misumari sio kazi kubwa, kazi kubwa ni kwenye kuchora. Ili picha yako itoke vizuri inaanza na mchoro. Ukikosea mchoro basi. Yaani hamna kitu kingine utakachoweza kufanya kusema uta save tena picha yako. Kwa mwanzoni kabisa inabidi ujue kuchora na ujue kuchora vizuri. Ukishachora ramani yako vizuri, hiyo misumari haina shida kabisa.
Mtazamaji wa ITV, mimi najua mimi na wewe tunafanana sana kwamba tunapenda kuona kwa vitendo. Sisi tunapenda kuona kwa vitendo, Vero. Watazamaji nishawaambia huko na wenyewe wako tayari wamekaa makini kuona tunajifunza hapa kutoka kwako kwa vitendo. Veronica ataingia kazini kutufundisha mimi na wewe jinsi ya kupanga uzi kwenye kibao.
Sasa hapa tuna ubao wetu. Hii iko tofauti kidogo na hizi, tunaita mandala. Mandala ni imetoka kidogo India, ni aina ya picha ambazo zinakuwa na pattern tofauti tofauti.
na rangi tofauti tofauti kuleta tu mvuto kwenye picha yetu. Kwa hiyo tunakuwa na duara kama ile, ukiangalia vizuri kwa ndani utaona nimechora mistari duara ili niweze kugongea misumari exactly kwenye hiyo point. Kwa hiyo tuna misumari yetu. Misumari yetu iko 142. Nataka tugawanye kwa mbili ili tupate nusu ya hii duara. Kwa hiyo natumia misumari, mbao na hizi nyuzi ni nyuzi za viatu. Zipo Kariakoo. Na ziko rangi nyingi sana, ziko rangi aina tofauti tofauti. Kwa hiyo natumiaga hizi mara nyingi. Nilianzia na uzi wa nguo, uzi wa kufuma vitambaa, lakini unakatika katikati ya kazi, kwa hiyo nikaachana nao. Kwa sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo unafunga kamba yako kwenye msumari ambao unaanzia point yoyote kwenye hii duara, unapeleka nusu ya duara lako. Hapo tuko nusu, unaanza nusu ya duara lako, si ndio? Sawa. Haya, kuanzia hapa tunapeleka uzi wetu, tunataka tuzunguke ile duara tupate picha ambayo tufanye nini? Tunaitaka. Tutaenda tunavuka misumari miwili, huku tunavuka, huku tunaenda msumari mmoja, mbili, nyuma mmoja, mbili, nyuma moja.
Ah, mbele miwili, nyuma moja.
Angalia uzi wako usijifunge. Hapa natumia rangi ya gold na nitachanganya na nyekundu ili tupate picha yetu. Kwa hizi pattern unazijuaje kwamba ili upate picha tofauti tofauti? Unavyozidi kufanya hii kazi, unavyozidi kuendelea na string art, mwenyewe unakuwa unajaribu kwamba leo nimefanya hizi, nimeruka misumari miwili, kwa nini kesho nisiruke mistari mitatu nione inatokeaje? Na unavyozidi kuendelea nayo ndio unavyozidi kugundua pattern nyingi tofauti. Yeah.
Kwa huku unakoruka miwili na huku unaweka moja.
Eka moja.
Baadaye unakuja kuziba haya mapengo ya huku.
Baadaye nikilingiza nyekundu, hayo mapengo yatakuja kuziba.
Kwa hiyo rangi nyekundu itaanzia huku.
Nikileta rangi nyekundu. Yes. Rangi nyekundu itaanza kwenye hayo. Hakikisha uzi wako umekaza ili isiwe inatoka. Yaani imekaza kwenye misumari, kwenye misumari.
Hapa kwenye hichi, okay. Kwa siku unaweza kutengeneza ngapi?
Kama hizi
Hizi mandara.
mandala mpaka 3, 4. Nategemea pia na ukubwa. Ukipata picha kubwa zaidi ya hii inachukua muda zaidi. Ukipata ndogo hapa itachukua muda mdogo zaidi. Tunashikilia hii ya huku ili zisipande juu.
Ile moja eh.
Kwa kile unavyoingiza huku naishika hii ya huku. Kwa sababu nikiachia kuna uwezekano mkubwa wa kuchomoka. Alafu unakuwa unatumia muda mrefu kurudisha kwa hivyo.
Hii kwa sababu pia na misumari ni urembo wenyewe, lazima ibakie mwisho wa siku, si ndio?
Misumari bakia kivipi?
Yaani ukishamaliza kutengeneza hii kazi, misumari si haitoki, ndio inashikilia.
Misumari haiondoki, haitoki. Ndio inashikilia. Tumemaliza rangi yetu ya kwanza. Unakata, unaifunga tena hapa hapo ulipoishia, hakikisha imekaza hapo. Tunaingia na nyekundu. Hesabu 47 kwenda huku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kwa hiyo mahesabu pia lazima yawepo hapa.
Kwenye hizi mahesabu ni mengi. Kwenye hizi mahesabu ni mengi.
Umeacha kule kazi ya uhasibu, unaendelea nao na kazi nyingine huku pia ya kuhesabu.
Yaani nimekuja huko. Hapa tunahesabu 47 kwenda huku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa pattern ni ile ile tuna geuza nayo huku. Huku mbili, huku moja. Mbili,
Kule mbele kwenye mbili bado unaendelea kuacha vile vile.
huku juu mbili zinaendelea vile vile, huku tunabaki moja.
Wateja wako ni wakina nani Vero? Ni sisi wa Afrika ama soko lako na target wakina nani?
Asilimia kubwa ni wa Tanzania. Kama ukiangalia kwenye page, watu wengi wakioda hizi wanaoda kwa ajili ya zawadi. Na Watanzania wanayo hiyo culture ya zawadi. Sio kubwa sana lakini ipo kwenye maharusi, kwenye birthday watu wanatoa zawadi. Kwa nyingi mtu anakuwaga anaoda kwa ajili ya kumpa mwenzake zawadi. Hiyo ndio ambayo nimegundua sana kwa sasa hivi. Kwenye kusema watu wa nje, labda nikienda kwenye maonyesho kama Artisan Market ndio napata watu. Lakini tofauti na hapo ni Watanzania.
Kwa hiyo unashiriki pia maonyesho.
Nashiriki maonyesho.
Kitu gani kigumu sana unakutana nacho kwenye hii kazi yako?
Kwenye kufanya au kwenye pilika pilika.
Chochote kile, either kuna pilika pilika, kwenye kutengeneza, wateja wamekudhulumu, kazi umepewa ukashindwa kuikamilisha, ama ni kipi?
Nyingi, tofauti tofauti, zinatofautiana. Kuna ndio unaweza ukapewa oda, alafu hii ni sanaa. Sanaa ni tofauti na kazi ambayo kazi ya mashine. Yaani hii ni wewe na ubunifu wako.
Na mkono wako.
Kwa kuna siku unaweza ukaamka hauna ile hali uliokuwa nayo kipindi unafanya picha yako ya kwanza. Yaani picha hiyo labda mtu ametoa oda hii. Siku ambayo nimeamka na ubunifu wa kusema kwamba nifanye kama nilivyofanya ile mwanzoni inaweza isiwepo. Kwa kuna siku unaamka unapenda kufanya hizi, kuna siku unaamka unataka kufanya za aina tofauti. Hiyo nayo ni changamoto ambayo nakutana nayo, lakini sio kubwa. Changamoto ingine, mbao. Mbao ukienda Keko kuna siku unakutana na mbao zimekuja nzuri, kuna siku unakutana na mbao sio nzuri. Kwa hiyo nayo inasumbua.
Kwa hiyo huwa unaenda pia kuoda mzigo wa mbao.
Keko nikienda unakuta mbao zimekatwa kubwa. Kwa hiyo naenda naoda, nawaambia nahitaji zikatwekatwe size fulani, kiasi fulani. Alafu wanakufanyia hivyo unaondoka nazo. Yeah. Kwa kuna siku unaweza ukaenda ukakuta mbao sio nzuri, asilimia kubwa. Kuna siku unaenda unakuta mbao nzuri, kwa hiyo inategemea.
Kwa hiyo hichi kiungo hiki hapa ndo kama hiki eh?
Vinakuwa tu vinapishana.
Aise. Kwa hiyo ulijifunza YouTube peke yake?
Yes. YouTube tu.
Kuna mtu mwingine umeshawahi kumwona anafanya hii kazi hapa?
Yes, kuna mdada anaitwa Aisa Temu. Huyo nampigia, tukakutana, tukaongea kuhusu hizi sanaa na yeye alianzaje, vitu kama hivyo. Yeye ni interior designer. Yeah, kwa unaona vitu ambavyo yani vitu vinashabihiana. Kwa nahisi ndio maana akaingia akaipenda. Mwingine ambaye nimemuona juzi juzi anaitwa Adeko, na yenyewe yuko vizuri. Na mwenyewe yuko vizuri. Yeah, kwa wapo wanakuja wapo. Na nahisi ni kitu ambacho ukikipenda inakuwa ni rahisi sana kuingia na kukifanya.
Kinahitaji muda pia zaidi eh?
Wa kujifunza? Kujifunza ndio.
Sasa wewe umeshakuwa sasa expert. Unatufundisha wakina Neema?
Mtazamaji hapo anatamani kuja kujifunza kuwa na darasa,
Kuwa na darasa. Siku sio nyingi nitaanza darasa. Nakuwaga na haya zinaitwa kama workshops. Nilikuwa nayo 2020 ambapo yani kulikuwa kuna watu walikuwa kama 20, 25, tunakaa unakunywa vinywaji, unakuwa na kipande chako kama hichi wanafanya wanaenda nyumbani. Lakini sio darasa darasa kusema kwamba ukitoka hapo unajua kabisa kila kitu, hapana.
walikuwa wanafanya kwa ajili ya fani tu.
Yeah, ilikuwa kama leisure tu. Picha yetu ya mwisho.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza mnyama pia
Yes, wanyama nimetengeneza. Tembo, simba, twiga. Natengenezaga hizo mara nyingi kwenda nazo kwenye maonyesho. Sawa, hii ndio rangi yetu ya mwisho nyeupe.
ambaye anakuja kufunika hapa.
Tuione. Tuone hapo itatokeaje baada ya. Kwa tukihesabu 47 kutoka hapa na nyekundu yetu ilishia hapa, na hii tunahesabu 47 kwenda kule. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na yenyewe vile vile 2, 1 tunazunguka nayo
Kwa hiyo kule ulikokuwa unaachia mbili, utaachia mbili mpaka mwisho.
mpaka mwisho. Tunaanzia 2.
Basi nilikuwa nafikiri unaachia mbili mwanzoni afu baadaye ukija kuleta hizi nyingine unajaza.
Hapana, zote unachia 2, lakini ukija ukiangalia vizuri misumari yote itakuwa na uzi. Hamna msumari ambao utabaki hauna uzi. Kwa sababu ambapo niliacha hapa si nyeupe nimeacha, lakini unaona chini kuna nyekundu na njano.
Kuna nyekundu.
Kwa hiyo zinakuwa tu zinapishana.
Kwa hiyo una uwezo pia kupokea oda nyingi, labda watu wana hoteli yao huko, wana nini, wanataka sasa, Vero, tunaomba tutengenezee picha hizi urembo, tunataka 100. Una uwezo wa kufanya hivyo peke yako ama kuna watu wanakusaidia?
Nafanya? Hapana.
Bado hujapata watu wa kukusaidia.
Sijapata mtu kusaidia. Mtu ambaye ananisaidia ni mtu ambao kwa nikishatoa keko, kuna mkaka nampatia, ndo anafanya, anapaka stain, anapaka msasa, anapaka dawa mbao, alafu ndo ananiletea. Kwa huyo peke yake ndo ambaye anasaidia, ila kwenye kuchora, misumari yote nafanya. Pisi 100 inategemea na muda atakaonipa. Akinipa mwezi tunafanya, nakamilika, haina shida.
Kwa hii inaenda kutundikwa kule huku ndani unakuwa unamwekea kabisa.
Namwekea hooks, ukiangalia hapa kuna hooks hizi hapa. Kwa hiyo akienda tu akigonga msumari anakipachika basi. Haina shida. Kazi inayochukua muda kwenye hii piece inakuwaga ni uzi, kwenye kufunga uzi.
Jinsi ya kufunga uzi.
Kwa sababu ukishachora picha, ukigongea misumari, baada ya hapo sasa inafuata kwamba unataka ujaze uzi kiasi gani kwenye picha yako. Tunakutana na vipande kama hivi kwenye uzi, kwa inabidi ukate. Tumemaliza.
Ndio ya mwisho kabisa, inaelekea ukingoni. Kwa hiyo baada ya hapo nyumbani.
Baada ya hapo inatundikwa. Maliza.
Wow.
Baada ya hapo tunakata hizi uzi ambazo zinaning'inia.
Haiwezi kufunguka ukikatia kwa mwisho, haijai kufunguka.
Hapana, hazifunguki kwa sababu ukikaza yani inagotea kwa ndani. Hamna, unless mtu acheze nayo. Lakini tofauti na hapo ziko imara. Tumemaliza pisi yetu ya rangi tatu.
Wow.
Hii inaitwa mandala.
Safi. Mandala.
Kwa ukiweka kwenye ukuta wako,
Weka hapa kwenye oh.
kwa rangi unachagua kama unataka uwekewe blue, kama unataka kijani, ni wewe unasema tu kwamba kwenye hiyo nyeupe toa, weka rangi fulani hivyo. Kwa rangi mtu anaweza kuchagua, na ndio uzuri wa hii hapa.
Wow. Mtazamaji, kweli Veronica ni mbunifu. Tumeona hapa, tumetengeneza pamoja, na kama na wewe ulifuatilia huko nyumbani utakuwa kwa kweli umeweza kujifunza kitu. Na kama ulishindwa kufuatilia jinsi ya kupanga hizi nyuzi, lakini Veronica amesema anaweza akakusaidia. Vero, hebu mwambie mtazamaji sasa na vijana wengine ambao wanatamani kwenda kutafuta ajira, lakini Vero alikuwa kwenye ajira, ameacha, ameingia zake nyumbani na kuamua kufanya biashara yake hii ubunifu ya ubunifu. Unatumia nyuzi tu, mtaji wako ulianza nao kiasi gani? Mwambie mtazamaji.
Mtaji sikumbuki kwa kweli muda tangia nianze, lakini gharama kubwa ipo kwenye mbao, sababu unahitaji mbao nzuri imara. Hapo ndo gharama, lakini kama uzi 1000, misumari tunakuwa kwenye pakiti inakaa 1000, kwa ukizungusha hapo pakiti lako moja ndo inatosha, haina shida.
Inatosha. Okay.
Gharama zingine labda utatumia kwenye packaging, kwamba ili ifike kwa mteja vizuri, labda utatengeneza box, inategemea na wewe mwenyewe utapendelea nini. Unatengeneza box, lakini box yenyewe haina gharama. Box moja unaweza kukuta 1000, 1500.
Veronica huyu Yuki Hampa anategemea kuwa nani miaka 5 ijayo?
500 ijayo. Ningependa yaani ndoto yangu kubwa zaidi ni kufanya jamii ijue kwamba vipaji vina thamani. Na dadangu mmoja anaitwa Susan, yuko pale Slipway. Yuko na masters na yeye, lakini akasema sitoenda kwenye ajira, anatengeneza hereni, cheni, jewelry. Yule ndo alionipa hamasa kwamba kama dada ana masters yake, akasema nijiajiri, na ana miaka mingi sana kwenye hiyo kazi na ameweza. Kwa hiyo unaweza kuona kwa njia hiyo kwamba ni kipaji chako, ndoto yako na malengo yako kwamba unataka kufika peko. Miaka 5 toka sasa ningependa niwe na shule ambayo inakuza vipaji kama hivi, vipaji vya mikono, ili watoto wakitoka pale sio tu anategemea kwamba mtu fulani anipe kazi, hapana. Kama una kitu ambacho ukikipenda na kuweka malengo na ukaweka jitihada inaweza kukufikisha mbali kimaisha, ufanye. Na pia hii kazi inakupa uhuru kwamba leo nataka ni, inakupa uhuru wa kuweka malengo yako kwamba nataka ni baada ya mwezi niwe nimefanya kitu fulani, baada ya mwaka nimefanya. Kwa hiyo inakupa uhuru wewe na maisha yako na mipango yako. Ndio kitu ambacho napendea hii. Kwa hiyo ningependa niwe na shule ambayo inafundisha vipaji, na inafundisha vipaji tu, sio vipaji vipaji, pia na tunaita financial literacy, kwamba mtu ajue ku deal na pesa yake, ajue kuweka malengo kwenye biashara yake. Yeah.
Hapa tunatengeneza na budget.
Na budget. Yeah.
Safi sana. Una malengo mazuri sana Veronica. Mtazamaji pale nadhani pia atakuunga mkono kununua hii kazi kwa sababu ni nzuri na ni kazi ya mikono yako. Hakuna, tumeshuhudia wenyewe wote mimi na wewe, hakuna chochote ambacho ameweza kuongezea kutoka kwa inaitwa nini vilivyotengenezwa tayari vile ready made, lakini kila kitu amekitengeneza yeye mwenyewe hapa hapa, kazi ya mikono yake, na tunajua thamani ya kazi za mikono. Usichukulie poa kazi ya mikono, lazima uipe heshima, na ndio maana na bei yake huwa ni nzuri ya heshima heshima. Nakushukuru sana mtazamaji, nakushukuru sana Vero kwa sababu tumekuwa pamoja.
Na nashukuru sana kwa kutuangalia.
Mtazamaji umemfundisha na umewapa Malengo yako ya baadaye huko kwenye hiyo shule, mimi nakuhakikishia utapata wateja hivi wakubwa kwa wadogo watakaotamani kujifunza kazi hizi za mikono.
Yeah.
Hongera sana.
Asante, asante, nashukuru.
Nikushukuru tena na tena mtazamaji, kwa sababu hukutuacha, umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle, kwa sababu tumekuwa pamoja mpaka tumefikia tamati hivi sasa kwa ajili ya show yetu hii ya leo ambapo tuliangalia kazi nzuri kutoka kwa Veronica Kihampa. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi nafurahia sana hii art, kwa kweli ni nzuri. Ni nzuri sana, afu hata nikifanya hivi na kuona mtazamaji bado nakuona.
Bado.
Naitwa Neema Kibanda, tutakutana wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV Super Brand.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.